Russia imesema katika akaunti yake hivi karibuni kuwa Ukraine inakabiliwa na hasara kubwa miongoni mwa wanajeshi wake, silaha na zana za kijeshi katika eneo la mashariki la Donbas. Wizara yake ya ulinzi inadai kuwa Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 300, mizinga 6 na magari wakati wa siku 3 za mapambano katika mji wa Svyatogorsk. Mashambulizi ya mizinga katika eneo la Zaporizhia yamesababisha vifo vya wananchi wengine 320 wa Ukraine. Ndege mbili za Ukraine na helikopta zimedunguliwa katika eneo la Mykolaiv. Ripoti hiyo inasema makombora ya hali ya juu yamelenga shabaha ikiwa ni pamoja na viwanda na ghala la silaha ndani na karibu na mji wa Kharkiv kaskazini. Russia imejaribu kuhalalisha uvamizi wake kwa misingi kwamba inawaondoa raia wa Ukraine kutoka kwa madai ambayo yanaonekana na Kiev na ulimwengu wa nje kama ni propaganda zisizo na msingi.